Naibu Rais Rigathi Gachagua amewashutumu wanaotumia maandamano ya amani ya vijana kusuluhisha tofauti zao za kisiasa.
Gachagua alisema hayo leo akiwa Nanyuki, kaunti ya Laikipia, ambapo alitoa wito kwa umoja huku joto la kisiasa likiongezeka humu nchini.
Akiongea wakati wa mazishi ya Susan Wanjohi, mamake katibu wa baraza la mawaziri Mercy Wanjau, naibu rais Rigathi Gachagua aliwasuta viongozi waliotumia maandamano ya vijana kutatua tofauti zao za kisiasa.
Those who took advantage of well-intentioned peaceful protests to loot property, to steal, to maim, to hurt, we are summoning entirely.
Kwa upande wake, waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi aliwahimiza Wakenya kujiepusha na ghasia na uharibifu wa mali.
Wale ambao tutajua kwamba ni vizuri hata tukiwa na shida tufate sheria, lakini tusilete vurugu, kwa sababu tunaumiza wale ambao hawana hatia yoyote.
Na sisi tunaendelea na kusemesana na Gen Z wetu kwa sababu tunatambua ni watoto wetu na mambo yetu iko sawa.
Kuhusu kubuniwa upya kwa baraza la mawaziri, naibu rais alisema hatua hiyo itaimarisha utendakazi.
Which region got what, which one lost, which one didn't, who is strong, who is not. I think the whole thing is a win for the people of Kenya.
Gachagua na Mudavadi waliandamana na baadhi ya viongozi kutoka eneo hilo na mawaziri wateule ambao pia walitoa wito kwa Wakenya kutafakari kuhusu hasara iliyosababishwa na maandamano dhidi ya serikali. Yusuf Farah, Darubini.